Badala ya kuongea kwamba huyu ataingia kwa coalition gani, sijui kuwe na broad base, sijui kuwe na nini. Let us look at things that matter ambazo zina affect mwananchi. For us we don't care. Hii mambo ya broad base imekuweko. Tumekuwa na Raila na Kibaki, Raila na Moi, Raila na Uhuru, Raila sasa na Ruto. You can call it whatever you want to call it. But at the end of the day, sisi kama mwananchi wa chini hapa, what do you care about is your health? Ama namna gani? Watoto wako wanasoma namna gani?
Wakenya tumebaki bila mtetezi kwa sababu wanasiasa wanaangalia tumbo zao. Na hii ni jambo ambayo inafanyika baada ya uchaguzi, inafanyika kila mwaka, miaka nenda miaka rudi, zaidi ya miaka 60 tukikuwa na hulka kama hii. Unajua hakuna kitu kibaya wakati common man, mwananchi ule mdogo anaumia zaidi na mtetezi wake anaangalia tumbo zake binafsi, ni ya kupanga mikakati jinsi watakuwa na uchaguzi kwa ajili ya tumbo zao. Ndugu zangu, hebu fikiria, kaa chini. 1997 Raila Odinga alijiunga na Moi, akakuwa katibu mkuu ya chama cha KANU. Tuo tu Raila Odinga alipoona ya kwamba Kibaki, Ngilu na kijana Wamalwa walikuwa wameshajipanga kabisa na kana kwamba wanaenda kuchukua ushindi ya taifa la Kenya uchaguzi ya mwaka 2002, Raila Odinga hakaja akajiunga ndani kwa sababu aliona kwamba hii gari ya kina Kibaki imeondoka. Kisha Raila akajitwika mzigo ya kujifanya ya kwamba yeye ndiye alikuwa amefanya Kibaki tosha, jambo ambalo haipo, ni jambo ambalo haina msingi yoyote kwa Mkenya. Kibaki angekuwa kama Uhuru Kenyatta ama Kibaki angekuwa kama William Ruto, nataka nikudhibitishia kwamba tungekuwa na free education kwa sababu tamaa ya siasa ya tumbo zao. Raila Odinga alipojiunga na Moi hakuzungumza yale tatizo ambayo alikuwa anasema kwamba Moi alikuwa anafanya, ila Raila Odinga alinyamaza, kisha wakalitafuna serikali na wakatafuna wa Kenya. Na cha ajabu walitafuna hadi makampuni ambaye yenye walikuwa wanafanya wenye ilikuwepo kule maeneo ya Luo Nyanza. Makampuni zote zilitafunwa na serikali hiyo. Kwa sababu gani? Hawakuwa wanataka wana Kenya wajiendeleshe. Jambo ya fedhea sana. Sony Sugar imelala, Muhoroni imelala, Kicomi imeliwa. Tulikuwa na kampuni mingi sana hadi ya samaki kule Mbita, Rusinga, lakini leo hii haipo. Swala ambalo nijiuliza, kwa nini kila baada ya uchaguzi ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi nimeng'anyang'anywa? Gavana wa Trans Nzoia anazungumza yale ambayo tatizo ambayo tunafaa kusikiza kama wananchi, na hii ni jambo ambayo itafanya mimi na wewe tubadilishe siasa zetu, tuache siasa ya viongozi ambao wanajali tumbo zao. Ndugu zangu, ni jambo ya fedhea sana, tena la ajabu, wakati viongozi wanajipanga kwenye mirengo, lakini wakati mwananchi wamekosa maisha zao inazidi kudorora sana, lakini viongozi wako na tamaa ya kutajirika. Swala ambalo nauliza, kwani lazima Mheshimiwa Raila Odinga kuwa katika kwenye hizi serikali zote? Hilo ndio jambo anauliza. Raila Odinga alipojiunga na serikali ya Uhuru Kenyatta mwaka 2017 kwa ajili ya handshake ambao walikuwa wanadai ya kwamba ni usalama ya utulivu na usalama kwa ajili ya maendeleo ya taifa la Kenya. Raila anauliza swali moja kwa sababu hakufanya. Alidai ya kwamba Chebukati hakuendesha uchaguzi kwa njia usiyofaa. Raila alipojiunga na Uhuru Kenyatta alisahau ya kwamba alikuwa anapigania uchaguzi ili tukuwe na mabadiliko ya uchaguzi. So swali ambalo unafaa kujiuliza, je, huwa anapigania reform anapigania reform ya tumbo? Hiyo ndio swali ambalo najiuliza. Ni jambo la fedhea. Wakati ako ndani ya serikali aisungumuzi ile tatizo ambalo huwa anazungumza kama ako nje. Akiwa ndani ananyamaza, akiwa nje analalamika. Ili ndio jambo ambalo najiuliza, tumekwepo na Raila, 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 Raila until now, lakini faida kwa maeneo yake ambayo anaungwa mkono haipo, maendeleo haipo, miundo msingi haipo, miradi na haipo makampuni ambayo yanaweza kuajiri watu. Hii nataka kuzungumza. Hebu enda maeneo ya Kiambu, ya kwamba Kiambu ziko na maindustry ambayo ni ya wawekezaji ya kibinafsi.
Sio ya serikali kuu wala ya kaunti. Lakini kwa sababu wale viongozi kutoka maeneo kule wanailinda zile rasilimali ya watu binafsi ili wakazi maeneo zao wasikuwe na ukosefu za ajira. Mambo ya wig, mambo ya peace, mambo ya Del Monte, hizo ni viwanda ambazo ziko maeneo kule kwa sababu mambo ya ambao viongozi ambao kwa maeneo kule wana defend. Wacha tuende kwa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta kuna kampuni zake na ameweka kule kwao Kiambu. So unafaa kujiuliza ni wapi ambapo tunaenda mahali pabaya. Leo hii ndio huu Raila Odinga na William Ruto. Raila alisema kwamba aliibiwa kura na akasema kwamba lazima tufungue server ile nyungu ya ambayo ilikuwa na fadhi ya uchaguzi ama matokeo ya uchaguzi. Leo Raila yuko ndani, Raila haizungumuzi yale tatizo ambayo alikuwa anasema. Leo Raila anazungumza kuhusu mambo ya coalition. Wameweka baadhi ya watu expert ya kuangalia zile sheria na zile vitu ambao wanataka kufanya ili waone ya kwamba wanafanya kazi pamoja na serikali ya William Ruto. Lakini ile tatizo, gharama ya maisha, Raila amenyamazia. Gharama ya ushuru amenyamazia. Ukosefu ya ajira ambayo alikuwa anafanya wafanya wanaandamana haizungumuzi. So ni jambo dharishi ama ni jambo ambayo inadharisha kwamba Raila hayuko na watu. Raila ako na tumbo yake na chama chake cha ODM. Ndugu zangu wa Kenya, wakati imewadia tuanze kubadilisha siasa zetu, kwa sababu tusipolibadilisha siasa zetu, ndugu zangu, hao watu watatutafuna zaidi. Mimi huwa nakereka sana nikiangalia kwamba tunapelekwa maandamano kwa ajili mtu mmoja kutajirika. Sasa hivi wanatengeneza mambo ya broad-based government yenye faidi Mkenya. Matibabu ni duni taifa la Kenya katika kwenye uongozi wa serikali ya William Ruto. Wakenya wengi wametekwa nyara, haizungumuzi. Ukosefu ya elimu zipo. So wakati ukienda hospitali unapata kwamba hatuna yale ambayo tunaweza kupata. So ni jambo ambalo unafaa kujiuliza, je, Raila na ushirikiano wake na serikali inafaidi Mjaluo ama inafaidi Mkenya? Jibu la kwamba haifaidi Mkenya, inamfaidi Raila Odinga na chama chake. Ni cha ajabu ndugu zangu. Wakati nyingine tunakubali kusema kweli, afadhali ukose urafiki lakini ubaki na ukweli wako kama Mkenya kuliko ufuate wanasiasa ambao watakusaidia. Ukweli ya mambo ya kwamba sasa hivi maisha ni mgumu. Maisha je ni gumu? Je, wakati watu walienda katika kwenye mambo ya NADCO report bipartisan, walikuwa wanazungumza gharama ya uchumi, gharama ya maisha, ukosefu ya ajira, mambo ya uchaguzi mbaya na hayo yote. Leo hii Raila ni rafiki ya Rais William Ruto, lakini haizungumuzi wala haineni mambo ya uchaguzi ambayo Raila Odinga amekuwa amefanya maandamano ya kwamba Chebukati hakufanya uchaguzi kwa njia isiyofaa. Raila haizungumuzi. Kwa sababu gani? Yeye yuko pale kutimiza matakwa yake. So utapata kwamba wakikosana tena uchaguzi washindwe, watasema kwamba wameibiwa, lakini akiwa ndani haizungumuzi mambo ya uchaguzi. Kama ni kuondoa Chebukati, Raila angeondoa Chebukati mapema, kwa sababu alikuwa na state, alikuwa na deep state, lakini kwa sababu ukosefu wake na maadili wake ya kisiasa. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Kama ni mara yako ya kwanza na kuomba nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section. Lakini cha ajabu, tafakari ya babu. Raila anakusaidia ama Raila anajisaidia kama Raila? Tafakari ya babu.